Jina yangu naitwa Dr. Leticia Rwabishugi, ni mtiva kitivo cha Humanities na Social Sciences, Chuo cha Uhasibu Arusha. Kwa mara nyingine tena, Chuo cha Uhasibu Arusha kwa kushirikiana na Rethinking Tourism Africa tumeshirikiana kuwa na conference kwa kuadhimisha sikukuu ya utalii duniani ambayo ni kesho tarehe 27 mwezi wa 9. Lakini leo tunaanza kwa presentations za papers, tunafanya discussion kwa habari ya issues mbalimbali za utalii, changamoto tulizonazo na mambo gani tunaweza tukayafanya kwa ajili ya kuimarisha utalii katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo presentations zinaendelea hapa ndani na wadau mbalimbali kutoka vyuo mbalimbali, na mdau mkubwa akiwa ni Chuo cha Uhasibu Arusha, kwa sababu sisi tunatoa kozi za utalii, tourism and hospitality studies. Pamoja na hayo, tunao washiriki wa maonyesho mbalimbali ambao wanaendelea kuonyesha products zao au huduma wanazozitoa kwa watalii wanaoingia katika nchi yetu. Napenda kutoa wito huu kuwakaribisha wadau wote mlioko Arusha. Hata kama uko mbali bado una nafasi ya kusafiri kuja Arusha kujumuika pamoja nasi siku ya kesho tutakapokuwa tunaadhimisha kilele cha siku ya utalii duniani. Tutakuwa na mgeni rasmi, naibu waziri wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Karibuni sana, tuko Grand Melia mjini Arusha. Utalii na amani duniani.
Naitwa Nancy Gotea, ni afisa masoko wa kampuni ya Zara Tanzania Adventure, na leo tuko hapa Grand Melia Arusha ikiwa katika maadhimisho ya kusherehekea siku ya utalii. Kilele kitakuwa siku ya kesho, na sisi kama Zara Tours tumekuwa wadau wakubwa wa kushiriki makongamano na maonyesho ya utalii. Tuna vingi tumekuja navyo, tuna kempu mbalimbali ziko mbuga za wanyama, tuna safari za mlima Kilimanjaro, tuna safari za kwenda Serengeti na Ngorongoro, na pia tuna ofa kabambe sana ya Watanzania kupanda mlima Kilimanjaro kwa mwezi wa 12 kusherehekea uhuru wetu sisi wa Tanzania. Kwa karibuni sana Grand Melia, tuko hapa, mje kesho tusherehekee maadhimisho ya siku ya utalii duniani. Asante. Zara Tour au Zara Tanzania Adventure ni kampuni kongwe ya utalii ikiwa na takriban miaka zaidi ya 30 katika operesheni zake za hapa Tanzania, tukijihusisha na kupandisha wageni katika mlima Kilimanjaro, kupeleka wageni Serengeti. Tuna magari ya kufanya game drive ndani ya hifadhi, na pia tuna nyumba za kulala wageni ama hotel and lodges ambazo ziko katika mbuga zetu za wanyama zilizoko upande wa Northern Circuit.
Kwa majina naitwa Cecilia Samson, ni Sales and Marketing Manager wa Misa Balloon Safaris. Sisi tunashiriki maonyesho ya utalii ambapo kilele chake ni kesho, na ushiriki wetu sisi ni wa kuwaonyesha Watanzania kwamba utalii ni popote, lakini zaidi destination Tanzania. Sisi kazi yetu ni kurusha maputo na tunaruka upande wa Serengeti sehemu zote tatu kwa maana ya North, South and Central na pia upande mwingine wa Ndutu kwa maana ya Ngorongoro. Na kikapu chetu tunabeba watu 16. Kwa sasa tuna vikapu vitatu, tunategemea kuwa na vikapu 7. Inapokuja msimu ujao tutakuwa na vikapu 10. Kwa maana hiyo tutakuwa na uwezo wa kupeleka wageni 160, kwa sababu Tanzania tumesema tunahitaji watalii zaidi ya milioni 5. Sasa sisi katika hao milioni 5 160 ni kidogo tu, ambapo hiyo keki tunaweza tukapandisha na sisi kwa upande wetu. Na pia napenda kuwashawishi sana Watanzania wenzetu wajaribu, wasije wakasikia tu kwamba kwa nini watu wanatoka mbali waje kufanya utalii Tanzania, wakati nyewe Watanzania mnaweza kufanya usafiri. Nani, utalii wa puto ni mzuri, unaona wanyama wakiwa juu, unafanyika ni mapema sana asubuhi saa 12:30 mpaka saa 1:30, na inategemea na upepo unapopeleka lile kapu. Kwa hivyo haya maonyesho tumekuja kushiriki ili pia sisi tu create awareness kwamba tupo na tutaendelea kuwepo na tutazidi kuwepo. Kwa hivyo na washauri wenzangu ambao wanafanya biashara ya utalii washiriki vitu kama hivi, kwa kuwa vina create awareness kwa watu kila Mtanzania.
Jina langu naitwa Nagenja Paul, natokea Swissport Tanzania PLC. Swissport Tanzania tunatoa huduma katika viwanja viwili vya ndege, Dar es Salaam Airport pamoja Si huduma zetu tunahudumia ndege, tunatoa huduma kwa abiria pamoja na mizigo. Si ushiriki wetu siku ya leo kuelekea siku ya utalii duniani ambayo ni tarehe 27 mwezi wa 9, sisi kama Swissport Tanzania leo tumekuja na huduma zetu muhimu mahali hapa. Huduma yetu ya kwanza ni huduma ya Business Lounge ambayo inaenda kwa jina la Twiga Lounge by Aspire, na huduma yetu ya Twiga Lounge by Aspire. Aspire ni brand yetu duniani ya lounges na inapatikana dunia nzima. Pamoja na hiyo, sisi tunatoa huduma ya meet and greet ambayo huduma hii inaenda moja kwa moja kwa watalii ambao wanakuwa wanafika Kilimanjaro Airport. Tunachokifanya, tunawapokea wanapoingia na kutoka. Tunawasaidia zile prosesi zote za kuingia, uhamiaji, upande wa customs mpaka tunapofikisha kwa wote wale wanaowapokea. Ukiwa unaondoka kwa kupitia kiwanja cha Kilimanjaro, tuna huduma ya Business Lounge. Huduma hii inawakaribisha wateja wote wanaosafiri kimataifa, awe ana membership card labda za Priority Pass, Travel Plus au ni frequent flyer kwenye airline yake, lakini pia wateja wanaoweza kulipa keshi tunawapokea. Na ukiwa kwenye lounge yetu unaweza kupata huduma tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na huduma ya chakula, tuna huduma ya wifi, tuna huduma ya internet, pamoja na sehemu nzuri ya mtu kupumzika kabla ya safari yake, pamoja na huduma ya shower facility. Sisi kama Twiga Lounge by Aspire tunasema Twiga Lounge by Aspire, the perfect start.
Naitwa Joyce Miambo kutokea TTCL. TTCL tupo katika maonyesho haya kwa ajili ya kusapoti internet. Unajua utalii sasa hivi tulikoelekea, bila internet hatuwezi kufikia yale malengo ambayo hata taifa lenyewe linatarajia. Kama mnavyoona, tumeweza kuweka internet mpaka Mlima Kilimanjaro, na hii mnayoiona hapa ni live coverage. Ni nini kile kinachotokea Kilimanjaro sasa hivi. Kwa hiyo watalii wanapopanda Mlima Kilimanjaro sasa hivi wanapata experience ya internet ambayo ni ya spidi kubwa sana kwa kutumia fiber ya TTCL. Na hata hapa kwenye haya maonyesho nadhani kila mtu ameona kwenye simu yake au kwenye simu za smart wanaweza kupata internet free. Ni sisi ambao tumeweza kuwawezesha katika wale wadau wanaofika mahali hapa pamoja na washiriki wote kwa ujumla kuweza kupata internet ambayo ni ya kasi sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunasema hata watalii wanapofika, tunachohitaji kwanza ni communication kupitia kwenye internet ambayo iko reliable. Na hatujaishia tu kwenye utalii, na sekta nyingine zote, hata ofisi za serikali pamoja na taasisi nyingine mbalimbali, mpaka kwenye majumbani tumepeleka internet. Kwa hiyo sasa hivi watu wanapata experience ya kupitia kwenye mkongo wa taifa ambao ndio tunaita fiber optic, na kuendelea kuendesha shughuli zao kwa urahisi zaidi, kwa sababu mtandao wetu ni wa kasi sana.
Labda pengine.
Tumepandisha. Kwa hiyo hata sasa hivi unaweza ukaulizia wanaotoka kule juu mlimani kwamba walikuwa wanapata internet. Ndio maana nimekuonyesha hapa, hii ni live, sio recorded. Utaangalia katika vituo hapa, tuna vituo mbalimbali. Wameshafika kileleni, tunaweza tukaona, na kuna nyingine kama Gilmas pia watu unaona kutokea hapa. Kwa hiyo hata sasa hivi kama mtu angepiga simu kutoka hapa juu, I mean, hata video calls kutoka Mount Kilimanjaro hapa juu mlimani, ina maana unaongea naye live, wewe uko hapa, yeye yuko kule. Kwa hiyo sio kwamba tumepandisha, tulishapandisha na mpaka launch tulishafanya, alizindua Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo na bado tunaendelea kuboresha sehemu zile ambazo bado hatujafika. Na hata katika mkoa wa Arusha wateja wameendelea kwenye hoteli mbalimbali tumeshafunga, na hata mpaka Karatu pia wanaendelea kuunganishwa, Mto wa Mbu tumeshaunganisha, na sehemu mbalimbali katika Tanzania tayari tumeshaweza kutumia huduma zetu. Huduma zetu ni nafuu sana. Unachoki experience hapa sasa hivi, ile speed unaoipata hapa Grand Melia kwenye maonyesho haya, ndio hiyo hiyo unaweza ukaihamishia hata nyumbani kwako kwa kujiunga kwenye huduma ya TTCL. Unaweza ukaunganisha kwenye ofisi zako, unaweza ukaunganisha kwenye hoteli zako. Yaani sasa hivi kila mahali ambapo panahitajika internet, sisi tayari tuko tayari kukuhudumia na kufika kwa wakati.